Just have a handshake with your neighbor. If you don't know him or her, you can take that opportunity as you sit to get to know them, because that is what we can do best today. Hallelujah. Praise the Lord. Kunaye mwenye hajasalamiwa? Kama kunaye abebe mkono juu ndiposa nichukue hiyo nafasi ya kuhakikisha umesalamiwa. Hallelujah. We are one family, Blessed Beginners, and I always say that it is a privilege being part of this family. Most of you and most of the, not most, I think all the children in this school, they know me as Baba Adriel. That is why when I'm here, I feel blessed because I am always home. Hallelujah. Amen. And because of the time that we have, I would really love to see that at least for some few minutes we have the Word of God. Of course, it is the Word of God that unites everybody, and it's the Word of God that assures us success in every way. And that is why it is important. Thank you for the praise and worship team. You have done a very wonderful job. God bless you. Si tunaweza washangilia tu kwa sababu kazi ambao wameifanya. Mimi nikipewa kazi ya kuimba, mke wangu huwa ananinyang'anya microphone immediately. Nikajua hiyo sio line yangu. Hallelujah. So when I see them doing that, I'm actually glad because I know they are doing the right work. Hallelujah. I want us to acknowledge everybody who has come today here. I know everybody is important. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa na sio wa muhimu. Hallelujah. Because you are here for a purpose, and that purpose must prevail, because we know the God that we serve and is able to ensure that at least by the time we are done with this service, everybody will be able to know that indeed God has helped us. Hallelujah. Kwa hivyo wewe ubarikiwe sana. Wewe ambaye umefika mahali hapa sio bure, na Mungu atakutenda mema. We all know that we are here because of the graduation. I can see happy graduation. This is 2025. Last year we were here and we saw the hand of the Lord. And even today I know that we are going to see the hand of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu tunafurahia kila mara watoto wetu wanapoenda kwa kiwango kingine, I understand that we all love to hear and know that the God that we serve, He is actually elevating them from one level to another. Actually, graduation in another language or in another term, we can call it a promotion. And that is why I want to read a verse or two verses in line with that. And the Lord will indeed bless us. Hallelujah. If you have your Bible, you can just turn with me in the book of Psalms chapter 75. I want to read verse 6 and verse 7. The book of Psalms chapter 75, verse 6 and verse 7. I want to read from the Amplifier version because that is where I will get the word that I want. The Bible says in the book of Psalms chapter 75, verse 6 and 7, "For not from the east, nor from the west, nor from the south comes promotion and lifting up." I want you to underline and mark that word, promotion. "But God is the judge who puts down and lifts up another." Praise the Lord. If we can substitute that word of the word promotion with graduation, still it will match. And the Bible is very clear to us where it says that for not from the east, nor from the west, nor from the south comes promotion. Or in another language, we can say comes graduation. When you see our children graduating today, it is not that there is any side of this world where the promotion has come from or the graduation has come from. This is God who has done it. Hallelujah. We will all acknowledge that it is God who has done it. Because whatever the teachers did before today, they can even attest and tell you that it has been God all through. Praise the Lord. Even for the parents, they can attest and say, if it was not God, by today, this could have not have happened. And therefore, because the Bible states it very well that promotion comes from God, I want us to acknowledge that As the Bible says, not from the east or west, and not from the south. My Bible indicates very well, from all the four angles, the Bible is not mentioning north, because when we point north, we always point up, and up it is where God is. And that's why it was not mentioned here. We can all agree and we can all attest to this, that God has been really on our side. Maana kuna watu wengine mahali hapa, kama wangeliweza kusema changamoto ambazo wamezipitia, hata kwa sababu ya watoto wao, familia zao, mambo zao za kikazi na nini, they can tell you it has not been easy, but at the end of everything, we have seen God helping us. Hallelujah. Verse 7, the Bible says, but God is the judge. That is where I want to preach from. Bwana Yesu asifiwe. Before God decides to promote our children to this level, He is the judge, and the work of the judge, it is to determine whether this or that or whichever way the verdict should go must come to place. The judge is there to determine whether what you thought is right, it is right or it is not right. The work of the judge, it is to determine whether whatever that you are witnessing, it is true or not. Na ndio kwa sababu Biblia imesema vizuri kwamba yeye ndiye hakimu. He lifts others and he puts down others. And we are here to testify that our God has seen our hearts and he has given our children that opportunity to graduate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana ambao labda wangetamani wa graduate kwa namna moja au nyingine, they have not managed. Lakini wetu, wakati Mungu aliketi akaangalia vizuri, akatazama na akajua ya kwamba hawa wanastahili kuinuliwa waende kwa hiyo promotion ambayo wameenda ama wanaenda hivi leo, kuna vitu mingi sana Mungu alikuwa amedetermine. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo vitu lazima zifanyike. Nimeona sehemu mingi sana ambazo watoto wanapoingia shuleni ndio wakue katika kiwango cha kufaulu na wafike hata mahali ambapo wanaweza pata promotion. Wazazi ambao hawajamjua Mungu wanafanya mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. I have come across people wenye huwa wanasema niliona fulani alienda kwa mganga fulani akapewa sijui nini, akapewa maji, mtoto akanawa kabla kwenda mtihani. Kuna wengine nilisikia recently walikuwa wanachukua sijui vitambaa, wanachukua uzi, wanafungiwa kwa nguo, ama wanaambiwa ukifika kwa mtihani unavuta hako kauzi unafanya nini. No, it can't be so. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapoangalia, anadetermine, anajua ya kwamba huyu amefanya kinachostahili, na anaamua ya kwamba kwa sababu amefanya kinachostahili, basi mahali pale kile kitu ambacho amekishughulikia na amekitamania kwa mtoto wake lazima kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we are here to celebrate that our children are graduating. And they are graduating not because we are so special or we have done something that can really determine the success of our children. It is only God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuwa nikishauri na wacha sasa tujishauri sisi kama wazazi ama parent here, ya kwamba watoto wetu na sisi wenyewe lazima tumuishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. By all means lazima tuhakikishe ya kwamba tunawalea watoto wetu kwa njia ya kiungu. Tunahakikisha ya kwamba hata sisi wenyewe njia zetu ni za kiungu. Maana tusipofanya hivyo, kuna mambo ambayo hata kama tutajaribu kwa bidii yetu, Mungu atakapokuwa anaangalia, ataangalia na anakuwa na uamuzi, anasema licha ya hii bidii ambayo hawa wameifanya, hakuna kitu ambacho kitafaulu. I was sharing recently in our church and I was telling them I know of a neighbor many years ago ambaye inaaminika sikukuweko, lakini nilikuwa naambiwa kwamba yule jamaa alikuwa askari akafanya vituko, kukawa na wakati walikuwa wanapeleka sijui mtu na pesa zake wakamuua. Those were the stories then, ya kwamba alipofanya hivyo, hizo ndio pesa zenye alinunua shamba kule nyumbani kubwa, akajenga nyumba sana, akasomesha watoto na wengi wakaingia university, wengi wakaingia kwa polisi na jeshi, lakini By the time nilikuwa ninafika kwa darasa la 8, the mjukuu ambaye tulikuwa tunasoma naye, si tulikuwa tunamwona kama mtu ambaye amefaulu sana, lakini baadaye when we disappeared from each other, nikirudi nikapata yule kijana ni manamba, wale vijana wenye walikuwa pale kwa hiyo boma wenye walikuwa ni wanajeshi wamewacha kazi, yani wanaishi maisha ambayo you cannot relate with the success that we saw and we knew in that family. Bwana Yesu asifiwe. Maana at the end of everything lazima Mungu atakuweko kama judge, atajua ya kwamba bidii ambayo tunaiweka kwa watoto wetu hatima yao itakuwa namna gani. And that is why I am here to say unto us, kama wazazi, kama walimu, kama wahusika wote, all the stakeholders wa hii shule, ni lazima tuhakikisha kwamba mambo yote ambayo tunayafanya hayana dosari kwa mtu yoyote. Nobody will complain about us. Even God himself will be comfortable with us and he will know that indeed watoto wetu na shughuli zote ambazo tunazifanya zikifanyika kwa njia kama hiyo zitakuwa ni ya baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. There is a scripture that I read a long time ago and I still read it to date in Genesis chapter 5 and verse 22. Let me just read it. The Bible quickly, it says, "And after he became the father of Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had other sons and daughters." Hallelujah. This is a man I would like to emulate. That after he became a father of Methuselah, this man Enoch decided to walk with God. As parents, when we became parents, did we make a decision, or did we make that decision to become people who will be walking with God, people who will please God, and people who will make an example such that even our children, when they see us, they see our God? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninaongea hili jambo kwa unyenyekevu sana, nasema every parent in this school, let us learn to walk with God. Let us learn to show our children the ways of God. And that is why I love the name of this school. By the way, I've never told anybody why I chose this school. Bwana Yesu asifiwe. Maana when I was to take my son to a school, there were so many schools in this land. But when I came across a name, Blessed Beginners, I knew that my son will be starting well, and he will be walking well, and he will be studying well, being assured that the blessings of the Lord will be with him. Bwana Yesu asifiwe. Majina yana umuhimu sana. Praise the Lord. Imagine hata upate shule hata kama imejengwa namna gani, iko na facilities namna gani, na imeandikwa pale Haiti Schools. Siwezi peleka mtoto hapo. Jina peke yake itanitorokesha. Lakini hii yetu Blessed Beginners, you are sure ya kwamba hawa watoto wanapoanza wanaanza wakiwa wabarikiwa. Na kwa hivyo shule inapotusaidia kukua kwamba watoto wameanza wakiwa wabarikiwa, nasi wazazi tuko na majukumu through the church and even the family to ensure that the children are living and doing what is needful as per the will of God in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme tu ya kwamba as I finish this, ya kwamba as a parent, as a staff member, as a friend and as pupils who are in this school, if there is something that we should acknowledge and know without any doubt, ni kwamba God is the judge. Bwana Yesu asifiwe. And he is the one holding the promotion of our children. Na nikiwa hapa last time nilisema hakuna mzazi ambaye anasomesha mtoto saizi mwenye hana maono na yeye wala hana uzuri na yeye. Kwa hivyo tamanio la sisi wote ni kwamba a day should come when we will celebrate our children beyond the efforts that we are seeing here today. Ya kwamba wanapo graduate hapa, I said last time, watagraduate na wasonge waende mpaka mahali ambapo hata sisi hatukufika. That is our desire. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale, it is only God who is the judge who will determine that cause. Na kwa sababu tuko kwa njia nzuri, tuko kwa shule nzuri, wazazi sisi ni wazuri, nataka nikuassure ya kwamba That will be done. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, as you take that into your heart, believe that we are not graduating here as a school, or our children are not graduating na waende huko nje ama wamalizie kwa njia ambazo hazitakuwa za utukufu. That is why we are praying for them daily. We are always guiding them and we are trying to make sure that by all means they will become what the God, our God whom we serve, wants them to become, and they will become what our desires are for them to become. Tusimame kwa miguu yetu as I'm going to pray briefly because of time, na Mungu atatusaidia sana. If you can just be on your feet. Kwa leo tu, let me give you an opportunity to hold somebody's hand. Nataka tukubaliane ya kwamba sisi kama Blessed Beginner School, hii shule na mambo ambayo yanafanyika mahali hapa yote yatakuwa ni ya kipekee, hayatafanana na shule zingine. If you can hold somebody's hand, please. This is just a sign of unity. It has nothing much. Ni kuhakikisha tu ya kwamba imani yetu iko pamoja kwa sababu ya watoto wetu. Father Lord, in the name of Jesus, we thank you, Lord. We give you all the praises. Thank you, Jehovah Father, even because of this word. We know that, Lord, it is through you that this promotion can come. Not from the east, neither not from the west, and not even from the south. But Lord, from you, we look upon you, that you may continue promoting our children from one level to another. Jehovah God, as per your word, since we know and we acknowledge that you are the judge, help us, O Jehovah God, to walk into your ways. Help us, O Lord, to teach our children to walk in your ways. And as per the motto of this school and the name of this school, may they continue being a blessings to our children. We thank you, Jehovah Father, because of every stakeholders. I pray that, Jehovah Father, you will continue magnifying yourself in every effort that, Lord, we are applying to ensure that everything goes well for our children and, Lord, because of the society that we come in and our families. We thank you, Jehovah Father, and we give you all the praises. Whatever that we are going to have here today towards the graduation of our children, may it be just a sign of the greater things that, Lord, you are going to do. When we see all this happening, mighty Father, we shall give you all the glory and the honor, for you deserve it all. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. We can celebrate the Lord in a very good way. Amen. God bless you.
Asante. Wapi makofi ya mchungaji? Kama umeokoka, piga makofi. Pastor, kuna wale ambao nimeona hawajaokoka, sijui kama unaweza rudi waombe. Kuna watu hawajaokoka. Wapi makofi ya Pastor? Hawajasikia Kiswahili kwa sababu najua mimi siwezi zungumza Kisungu kwa sababu nilienda kwa hii shule inaitwa Kumbafu. Hizi shule za Kumbafu. Hizo ndio mimi nilisoma. Sasa najua Kisungu ni kidogo kidogo. Nataka tuende kwa haraka haraka na nitauliza mwalimu ule wa ile anasimamia ile inaitwa, ulisemaje kwa Kiingereza mwalimu? Ile play group. Hizi shule ndogo ndogo. Ndio hiyo ndio shule ndogo ndogo. Play group. Hiyo ni ile unatuma mtoto acheze shule. Sasa atakuja, tutaanza na hiyo alafu tutapungua.